Asante sana kutoka katika studio zetu za Mikocheni mkoani Dar es Salaam. Hapa ni katikati ya mji wa Musoma ambapo yametokea maafa yaliyosababishwa na mvua iliyonyesha usiku wa kuamkia leo ikiambatana na upepo mkali na kusababisha nyumba kadhaa kuezuliwa na upepo, lakini pia shule, misikiti pamoja na maeneo ya airport na sheri zinazotoa huduma za mafuta kuezuliwa na upepo, huku baadhi ya wananchi nyumba zao zikibomoka na kusababisha kukosa makazi. Hapa tupo na baadhi ya wananchi ambao wanazungumzia namna tukio hili lilivyotokea na athari ambazo wamezipata.
Kwa kweli ndugu mtangazaji, ni kwamba majira ya saa 4 za usiku imetokea mvua kubwa sana iliyoambatana na upepo mkali ambayo imeweza kusababisha athari kama hizi tunazoweza kuziona hapa mbele, majumba kubomoka na miti na baadhi ya nyumba zingine kuezuliwa bati.
Ukiachana na athari za nyumba kubomoka na vitu vingine, pengine kuna madhara yoyote, labda kuna watu wamejeruhiwa au wamekufa kutokana na hili?
Hapana ndugu mtangazaji, kwa kutokana na hii mvua hakuna mtu aliyeweza kufariki.
Nimeathirika vibaya mno kwa sababu bidhaa yote imeondoka, imeenda mpaka kule shuleni. Yaani mbao zote zimeondoka, mapaa yametoka kwenye mabati. Yaani kila sehemu, yaani vitu havieleweki, kila kitu kimeharibika. Sofa zimeharibika, vitambaa vimeharibika, magodoro humo ndani vyote vimeharibika. Hii taarifa mimi nimeipata usiku wa saa 6 kwamba njoo uangalie bidhaa imeondoka yote. Kwa hiyo nikawa nimeamua kwamba nije usiku huo wa saa 6. Nikaambiwa usije kwa sababu kuna maskari hapa wahitaji mtu kuingia. Kwa hiyo nimevumilia mpaka ile saa 11 nikaja hapa nikakuta kila kitu hakuna. Vitu vyote vimeondoka, vimeenda shuleni huko, makochi, mabati, yani hakuna kila kitu.
Taarifa kamili kuanzia saa 4 za usiku ya mvua. Mvua hiyo ilikuwa ya upepo. Imenyesha hapa Musoma mjini na imenyesha katika maeneo mbalimbali na kuharibu mali za watu. Mpaka sasa hivi wananchi wengi wako wanashuhudia hili tukio la katika hili eneo la Musoma mjini ambao ni katikati hapa mtaa wa Lumumba, katikati ya uwanja wa Mkendo na shule ya Ilingo na shule ya Mwembeni, na mvua hiyo imebomoa darasa na kuangusha madarasa.
Mkuu wa wilaya Musoma Mheshimiwa Juma Chikoka pamoja na kamanda wa kikosi cha zimamoto na uokoaji Augustine Magere wapo katika eneo hili na wanaendelea na zoezi la ukaguzi na kuangalia madhara ambayo yametokea.
Niseme tu kwamba mpaka saa hizi kama alivyozungumza Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Musoma, jitihada zinaendelea, lakini mimi kama mwenye dhamana upande wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, maeneo mengine ambayo tumeelekeza kwamba maeneo ambayo yameharibika miundombinu haswa pale ambako nguzo za umeme zimeanguka, tutafunga barabara kwa muda. Lakini kuna maeneo mengine ambayo ni hatarishi, kwa mfano kama kwenye kituo cha mafuta, pia tutafunga barabara katika maeneo hayo. Kwa hiyo niwatake wananchi kushirikiana na vyombo wakati wa zoezi hili, na mwisho itafanyika tathmini ya kila mmoja aliyeguswa na jambo hilo. Serikali kwa maana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na kamati yake watairatibisha na taarifa kamili ya serikali itatoka. Kwa wakati huu tunafanya visit site katika maeneo mbalimbali ambayo yamekumbwa na dhoruba hii. Lakini tunaambiwa pia uwanja wetu wa Musoma kimbunga pia kimepeperusha pale mabati, lakini tunayo maeneo mengine Nyakato na maeneo mbalimbali. Kwa hiyo kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sisi kama wajumbe na wasaidizi wake na kama vyombo kwa kushirikiana na wananchi bado tunafanya visit site ili tuweze kuhakiki kwamba hali ikoje. Na kama alivyozungumza, majeruhi ni mtu mmoja ambaye tayari alipelekwa hospitali na mmoja alikuwa yuko hospitali, lakini hali zao zinaendelea vizuri. Hatujapata taarifa nyingine yoyote kuhusu kifo.
Lakini kubwa nitumie fursa hii kuwapa pole wananchi wote wa Musoma kwa haya majanga, na tahadhari za awali tumeanza kuzichukua. Moja, katika kuhakikisha kwamba upande wa umeme tumetoa maelekezo kwa wenzetu kwamba umeme usirudi mpaka pale ambapo tathmini itakapofanyika na kuhakikisha kwamba madhara, maana umeme ukiwepo kwa hii miundombinu ambayo wote tumekuwa mashuhuda hapa, maana yake ukiwepo madhara huenda yakawa makubwa zaidi. Lakini la pili ni waombe wanamsoma wote kuwa watulivu, kwa sababu serikali tunaendelea kuhakikisha kwamba jambo hili tunaendelea kulisimamia kwa ukaribu na kurudisha usalama Na kusimamia amani ambayo tuliyokuwa nayo.
Haya ndiyo yamejili leo katika mji wetu wa Musoma. Naomba kurejesha matangazo yetu katika studio zetu za Mikocheni jijini Dar es Salaam. Ulikuwa nami Jacqueline Masinde kutoka hapa mkoani Mara.